Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter hapo zamani, sasa hivi X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati, yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo, ufundi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika Chalamila agiza uhakiki upya Kariakoo, aonya udanganyifu, awapa neno wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. UN kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia. Habari katika ukurasa wa 17. BOT tuko vizuri sekta ya fedha. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni watawa watatu wafa ajalini. Habari katika ukurasa wa 2. Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mtendaji EABC. Habari katika ukurasa wa 2. Nchimbi agiza taswira ya CCM ilindwe. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi wa Mpanda baada ya kuwasili katika kiwanja cha ndege cha Mpanda mkoani Katavi jana na kuanza ziara ya kikazi mkoani humo. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni manabii paswa kichwa, mjadala nchi nzima, sababu waumini kukimbia makanisa yao ya asili, kufurika kwao zatajwa. Mchungaji Hananja azungumzia utitiri wa michango kikwazo kwa waumini. RC Tech sadaka si tatizo, watu wanataka utajiri wa miujiza bila kufanya kazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika nukuu hapa ya Mtume Boniface Mwamposa ikisema, nimesikia kwamba ukitaka kuniona lazima ulipe pesa. Hakuna kanuni kama hiyo hata kibiblia. Sasa wale wasio na uwezo watanionaje? Mafuta upako ni chupa ndogo ambayo kama ningesema niuze 50,000 hakuna ambaye angechukua, lakini nimeweka 1,000 ili hadi mtu wa chini apate. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu ya rais wa TEC Askofu Wolfgang Pisa ikisema, wapo Wakristo wanaopenda injili za mafanikio, wanapenda miujiza, lakini hakuna muujiza mkubwa kama wa Yona kumezwa na samaki na Yesu kufa na kufufuka siku ya tatu. Kanisa Katoliki linafundisha neno la Mungu, lakini wapo watu wakisikia ukipeleka hati ya nyumba utajenga nyumba, utafanikiwa bila kufanya kazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika shimo lilivyoua mapadre wawili BRUDA kwa ajali Lindi. Shimo la barabarani limetajwa kuwa ndio chanzo cha ajali ya gari iliyosababisha vifo vya mapadri wawili, BRUDA mmoja na watu wengine wawili kujeruhiwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili lina habari picha ikionyesha gari lililopata ajali. Lakini pia gazeti hili limeandika Cornelius Mdoe, Pius Boa pamoja na Makanja Mkenda, hawa ni watu ambao walikuwa kwenye ajali hiyo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika abiria stendi Mbeya wajisaidia kwenye ndoo vyoo mtihani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yashtukia kitu kukagua mifuko ya mitihani vyuo vikuu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wafahamu wagombea urais TLS. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wateja wanavyopigwa ununuzi nyama buchani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika udanganyifu vyuoni, wazazi waangua kilio ofisini kwa waziri Mkenda, mbinu kunasa tasnifu za wizi, PhD shahada za uzamili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Gazeti limeandika Dr. Tulia, Rais Putin wateta vita vya Russia Ukraine, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni uhakiki wa biashara, soko jipya Kariakoo sasa kufanywa upya, habari katika ukurasa wa pili. Kuenguliwa kina wakili Mwabukusi kwazidi kuchafua hali ya hewa TLS, habari katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 17 wa gazeti hili imeandika Kenya bado kuna fukuto, IGP ya jiuzulu. Lakini pia gazeti hili imeandika FA kumbakiza Southgate kocha England, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili imeandika Simba yatamba kuonesha ukubwa kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia atua kwa kishindo Katavi, akoshwa na maendeleo makubwa yaliyofikiwa, akagua ujenzi wa majengo ya abiria uwanja wa ndege wa Mpanda, abainisha mambo makuu manne atakayofanya katika ziara, agusia mkoa wa Katavi kuunganishwa na gridi ya taifa, wananchi wampongeza kwa kazi anayofanya, kutua ndege kubwa kicheko kwa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Mpango aonya matumizi ya nguvu wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa pili. Chumvi kiungo muhimu lakini hatari kwa afya ya binadamu, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Huru limeandika maagizo ya Majaliwa siku ya mashujaa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mkenda afunguka tuhuma udanganyifu mitihani vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 3. Mume mke jela miaka 30 kwa dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili likiandika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imemhukumu mume na mke kwenda jela miaka 30 kila mmoja. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Chatanda, Rais Samia atashinda kwa kishindo uchaguzi 2025, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi, ni katika kuhakikisha mkoa huo unapata umeme wa uhakika, ahidi kukamilisha njia ya kusafirishia umeme yenye uwezo wa kilovoti 132, ikiwa ni moja ya njia ndefu zaidi kusafirisha umeme katika eneo la Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango awafunda maafisa biashara, awataka kutokuwa kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Tulia ateta na Putin uimarishaji wa amani duniani, habari katika ukurasa wa 4. Jafo awataka WMA kuanza kupima mita za umeme dira ya maji kabla ya kuzifunga, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia anza ziara Katavi ni ya siku 3, maelfu wajitokeza kumlaki. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Majaliwa aridhishwa ujenzi wa mnara wa mashujaa Dodoma, amtaka mkandarasi Suma JKT kukamilisha kwa viwango ubora ifikapo Julai 22 mwaka huu. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mauaji ya mtoto Simwe kupelekwa mahakama kuu, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwanahabari limeandika Dr. Tulia na Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani, habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti Chadema Lindi na wengine 45 wahamia ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenyewe limeandika kama vipi waje, Gamondi afunguka Mkude mambo magumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Kaizer dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa Jumamosi Julai 20 Toyota Stadium Afrika Kusini. Gazeti hili likiandika 433 3241 4231. Hii ni mifumo mbalimbali ambayo inaweza kutumiwa na klabu ya Yanga. Habari picha ikimuonesha Gamondi, Pacome, Clatous Chama pamoja na Aziz Ki. Gazeti limeandika Simba Sports Club kazi ndio imeanza, Mukwala aitaka jezi ya Chama, hebu msikie Mutale, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, habari za usajili barani Ulaya. Gazeti hili hii leo likiangazia timu za Arsenal, Manchester United pamoja na Manchester City. Dabo mzuka umepanda Azam FC, habari katika ukurasa wa pili. Hadithi kali ya Zindiko inapatikana kwenye ukurasa wa 16. Bingwa Euro huyu hapa, habari ni katika ukurasa wa 18.
Kesho Jumapili ni Hispania dhidi ya England, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame Cup leo Jumamosi ni Al Hilal dhidi ya Red Arrows, mchezo utapigwa saa 12 kamili Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Kijili atua Simba, Firi aenda zake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi aitaja Vitro Baleke rasmi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Costa Singida hoi Kagame, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Twiga Stars kuivaa Botswana, habari katika ukurasa wa 23. Southgate bado yupo sana England, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba yamtambulisha Kijili Mwenda agoma, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TFF yaunga mkono Mpapai Cup kuanza leo. JKU yataka Kagame Cup, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Duke Abuya mali ya Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yamshusha Duke Abuya mazoezi ya pamba moto, Kijili aongezwa Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Crop awa chaguo la Marekani afunguka, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.